Kutoka katikati ya jiji la Dar es Salaam mpaka pembezoni kabisa, na hapa ni Mafia Boxing Promotion. Tumefika hapa kwa lengo moja tu la kuweza kuzungumza na mwanamasumbwi ambaye yeye anajihusisha sana na masuala ya kupigana. Amebadilisha, ameona fursa, ameona namna ambavyo kutoka kupigana tu kwa lengo la kuburudisha, lakini pia kuingiza hela kupitia hiki kipaji ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Na huyu sio mwingine, tutaenda kumfahamu ni nani hasa. Bwana, karibu sana.
Bwana, shukrani sana. Kwa majina naitwa Kalolo Amiri kutoka Mafia Boxing Promotion. Mzee wa bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali, hakuna mtoto mdogo kumtuma mandazi, sote watu wazima. Kwenye kazi tunafanya kazi yeah.
Kwa nini kufa kuliko unyonge?
Kwa sababu maisha ya boxing ni maisha ya kifo, sawa. Kwa hiyo unapoonyesha unyonge au udhaifu, kwa ujue maisha yako yataishia pale pale ulingoni yeah, kwa sababu mpinzani ambaye unakutana naye anakupiga ngumi kali na wewe mwenyewe unampiga ngumi kali. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye ni mdhaifu katika moyo wake katika boxing, pale ujue ndo maisha yake yanaishia pale pale. Ndio maana bora kufa kuliko unyonge, nyuma mbali mbele mbali. Yaani unapotoka mbali na unapoenda ni mbali. Kwa hiyo pale kila mmoja anapambania maisha yake yeah.
Vijana wengi wamekuwa wanachagua talenti na wana talenti nyingi sana. Wengine wamejikita katika mziki kwa sababu mziki tumeona ni una mapokeo mengi sana na watu wanabadilisha maisha yao. Kwa nini wewe ulichagua upande huu?
Mimi nimechagua upande wa boxing kwa sababu leo hii tunaona mabadiliko kutoka kwa makaka zetu machampioni ambao wameanza tangu hapo. Ukiangalia kuna Ibrahim Class, kuna Hamisi, kuna Hasani Mwakinyo, ushaona kuna kina Juma Choki. Ni watu ambao wamebadilisha maisha yao kupitia boxing. Na mimi ndio kitu ambacho kimenipelekea kuona kumbe boxing inalipa na inabadilisha maisha chapo. Ndio kanifanya mimi niingie katika mchezo wa boxing. Yeah.
Wazo la kuingia moja kwa moja kwenye boxing lilitoka wapi?
Wazo wa kuingia moja kwa moja katika boxing lilitoka, nilikuwa nikifanya mazoezi tu. Ila baada ya siku ninavyoenda, kuna siku moja nikashuhudia fight moja ilikuwa inachezwa Tanga, inaitwa Ridoch. Ilikuwa Ridoch aliandaa mzee wetu promoter Ali Mwazoa, alikuwa anacheza Allen Kamote plaza yetu. Kwa hiyo mimi nilikuwa najifunza tu ngumi, ila mwisho wa siku nikaenda nikacheki ile fight, nikaona kwanza watu wanacheza watu tofauti tofauti, umri mdogo wa makamu yangu na nini. Kwa hiyo nikasema kumbe umchezo hata mimi nikijikaza naweza nikacheza. Kwa baada pale nikafanya mazoezi kwa nguvu sana ili mradi kuingia katika boxing, na kweli Mungu si Asumani, Mungu kafanya miujiza yake mpaka leo unaniona hapa, nakutana na wewe unanioje kwa ajili ya boxing. Yeah.
Mtu wa kwanza ambaye aliona kabisa wewe una kitu ndani na akakupa hatua za kupiga ili uweze kufikia ndoto zako ni nani?
Mtu wa kwanza ambaye aliona na kitu ndani ni viongozi wangu wa Mafia Boxing Promotion, promoter Anatoli na viongozi wangu wengi tu wa Mafia Boxing kama Ali Zayumba Mlisho. Ni watu ambao wameona kipaji changu, kwa sababu leo hii kama sio wao mimi nisingefika hapa. Lakini kwa sababu wao wameona kipaji changu mpaka akanivuta mpaka leo hii hapa mimi najulikana kwa jina la Kalolo Amiri, mzee bora kufa kuliko unyonge. Yote sababu ya wao. Kwa hiyo wao ndo wameshuhudia kipaji changu mimi hapa. Kwa hiyo mimi sitowaangusha, mimi nipo nao sambamba. Hakikisha unyonge uishie hapa.
Tumeona namna ambavyo vijana wengi sana mtaani na kwa ujumla Tanzania watu walikuwa wathamini sana vipaji. Miaka ya nyuma watoto walipushiwa na wazazi wao kuelekea kwenye elimu, wakiamini elimu ni ukombozi, wakasahau vipaji. Kwa sasa hivi vipaji vina nafasi gani? Yaani mtu mwenye kipaji ana nafasi gani ya kufanikiwa kuliko mtu ambaye ana elimu pengine?
Kaka, vipaji vina nafasi kubwa sana.
Vipaji vina nafasi kubwa sana kwa sababu leo hii unawakuta wachezaji mpira wanabadilisha kutokana na vipaji vyao, wanabadilisha maisha yao kutokana na vipaji vyao. Leo unakuta kama sisi hapa machampion, mabondia, unakuta tunabadilisha maisha yetu kutokana na vipaji vyao, kwa sababu leo hii unakuta mimi ndo bondia wa kwanza akisambaa kumiliki nyumba mjini Dar es Salaam, tena katika mji mkubwa. Bondia akisambaa kwanza kumiliki nyumba mjini Dar. Alafu Msambaa brother, umesikia wapi hiyo? Yeah, kwa hiyo na nafasi kubwa sana katika michezo. Vijana usiwakatishe tamaa. Kama mtu una kipaji chako hakikisha unakifanyia kazi mradi kufikisha malengo yako. Yeah.
Malengo yako ni yapi kama kijana? Kufikia ndoto zako, lakini pia kupaa kimataifa zaidi. Malengo yako ambayo wewe umejiwekea kwamba lazima nitembee katika haya ili niweze kufikia pale.
Mimi malengo yangu nimejipangia malengo marefu sana, kwa sababu na malengo haya ambayo nimejipangia mimi siwezi kufika bila support, bila watu tuseme. Yeah, na siwezi kufika bila kampuni ya Mafia Boxing Promotion. Sababu kampuni ya Mafia Boxing leo hii ndo unakuta ina uwezo ya kufanya wewe Kalolo atakiwa ubadilike, uende sehemu fulani au ufike hapa. Kama ikukatia tamaa ujue utofika popote, hata kama una kipaji cha vipi, lakini kwa sababu imejitolea kukusaidia, kwa hiyo mimi naamini kampuni itanisababishia mimi kufika mahali pale ninapotarajia kufika. Yeah.
Na tuongelee katika upande wa kuweza kufika katika yale maono ambayo unayo. Ni mambo gani unatakiwa ufanye na mambo gani ambayo kama wewe unatakiwa usiyafanye ili kuweza kutunza afya yako cha kwanza, lakini pia kufika katika hayo maono ambayo uko nayo.
Na mambo mengi ambayo natakiwa nisifanye, kwa sababu leo hii unakuta nisendekeze starehe. Yeah. Yaani nisifanye kitu chochote ambacho kinahusika na starehe. Yatakiwa akili yangu ibenzi sana katika mazoezi na kuamini ndoto zangu mradi zizidi kufika pale ambapo natarajia.
Usiwe hata na mahusiano.
Mahusiano yapo brother, mahusiano yapo kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume. Mahusiano yapo. Kwa nachaje mahusiano kwa mfano kaka. Mahusiano yapo.
Pombe kidogo.
Pombe situmii. Mimi situmii pombe, situmii sigara. Kama unavyozungumzia kuhusu mahusiano. Mahusiano yapo kaka. Kabisa. Yeah.
Swali langu la mwisho, kitu gani pia unapenda? Yaani unatamani uje kukifikia wewe kama wewe?
Kitu ambacho natamani kuja kukifikia, natamani kuwa na maisha mazuri, sawa, na natamani yani nije kuwa mtu mkubwa na nije kuheshimika na nije kuleta mikanda ya yani ubingwa ya tofauti tofauti katika taifa letu la Tanzania. Ndio kitu ambacho mimi natamani.
Ndoto yake kubwa ni kubadilisha maisha yake kupitia huu mchezo wa kupigana. Amebadilisha kutoka kupigana tu bila hela, lakini anapigana na ingiza hela. Kwa vijana tuna nafasi kubwa sana ya kutembea katika vipaji ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia ili tuweze kubadilisha na kuingiza hela. Mimi ni wako Jackson Wilson, nimekuwa pamoja nami, lakini usisahau kila siku kutufuatilia katika mitandao ya kijamii yote, tunapatikana kama CF Media. Nyuma ya kamera ni Jacqueline, mtaalamu wa video. Ambatana nasi kila siku. Asante.